Ni jambo jema kuuliza kitu usichokijua na kuweza kujifunza zaidi. Naitwa Mwinjilisti Malongo Deus Nigo, nakukaribisha sana katika kipindi cha leo, na leo tutaenda kuangalia habari za watoto. Mpendwa katika Bwana, usisahau kusubscribe kuweza kuangalia video nyingine zote zinazokuwa zinafuata katika series ya videos tunazokuwa tukizitoa kupitia hii account ya YouTube, account ambayo inawezesha wanadamu kuweza kujifunza mambo mbalimbali katika dunia hii, na Mungu atakubariki sana. Siku ya leo tutaenda kujibu swali, je, ni halali kumchapa fimbo mtoto? Nikasema katika kitabu cha Isaya sura ya 34 mstari wa 16 inatoa nafasi ya kwamba kila mwanadamu yeyote anayepatikana hapa duniani, unapohitaji kupata kitu chochote, kujifunza kitu chochote, tafuta hicho kitu katika kitabu cha Bwana, kitabu cha Isaya sura ya 34 mstari wa 16. Lakini je, katika siku hii ya leo watoto nao wameonekana katika nafasi gani juu ya namna ya kuwarekebisha na kuweza kuwaelimisha? Kwa sababu mtoto anapokuwa bado yupo katika harakati za makuzi, maana yake ni kipindi ambacho anatakiwa afundishwe vitu mbalimbali. Sasa je, ni halali kumchapa fimbo mtoto? Hakuna kitabu kingine, tafuta katika kitabu cha Bwana ukasome. Kitabu cha Isaya sura ya 34 mstari wa 16 kinadhihirisha hilo. Sasa kwa kuwa Biblia imeniambia wazi ya kwamba chochote ninachotakiwa kukitafuta na kitafuta kupitia Biblia, basi je, mtoto ni mchape nisimchape? Mithali sura ya 19 mstari wa 25, nitasoma katika jina la Yesu. Inasema, mpige mwenye mzaha na mjinga atapata busara, muonye mwenye ufahamu naye atatambua maarifa. Mpige mwenye mzaha na mjinga atapata busara. Mwenye mzaha na mjinga ndio wanaotakiwa kupigwa. Mwenye mzaha na mjinga naye atapata busara. Narudia, mpige mwenye mzaha, ina maana mwenye mzaha na mjinga. Mjinga ni yeye asiyejua kitu fulani. Je, mtoto anajua kile alichokitenda? Ukimpiga mwenye mzaha na mjinga atapata busara. Muonye mwenye ufahamu, mtoto hajafikia hatua ya ufahamu, naye atatambua maarifa. Je, hili linawahusu watoto? Hujanielewa. Kusudi uweze kunielewa vizuri, twende kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa 15. Inasema, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Mfundishe mtoto. Usipomfundisha mtoto, ipo siku moja atakuaibisha. Usipomfundisha mtoto, ipo siku moja hatatambua uwepo na utukufu wa Mungu. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe kujua mwendelezo wa video nyingine zinazokuwa zikitoka kwa njia ya YouTube account. Mungu akubariki sana. Naitwa Mwinjilisti Malongo Deus. Karibu sana. Ubarikiwe.